Haya, naendelea inshallah. Wa min ayatihi, katika aya zake Mwenyezi Mungu na utukufu wake, manamukum billaili wan nahari, katika kulala kwenu usiku na mchana. Manamukum billaili wan nahari, kulala kwenu usiku na mchana. Wabtighaukum min fadlihi, na kule kutafuta kwenu fadhila zake na riziki na kheri zake za Mwenyezi Mungu. Hapa ukitizama kasema manamukum, kulala kwenu, billaili, usiku, wa nahari, na mchana, wabtighaukum min fadlihi. Je, hii mchana inakwenda katika kutafuta fadhila zake? Ne? Tukitizama kule tulisoma kabla nini, angelikuwa Mwenyezi Mungu amejaalia mchana mfululizo bila usiku, nani ghairi Allah atakuleteni usiku mkapumzika? Qul araaitum in jaala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawm al-qiyama, angelikuwa amekujalieni usiku mfululizo mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairu Allah, nani huyo Mungu aliyekuwa ghairi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Man ilahun ghairu Allah yatikum bidhiya, nani atakuleteni mwangaza? Kwa sababu linalozungumziwa ni usiku na hii za hisia za kusikia pahala usipoona lail, na kufahamu mambo katika pahala usipoona fi lail, afala tasmaun, usiku afala tasmaun, tumia masikio usiku, sawa. Na aliposema qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah, hebu mnaonaje nyie? Mnaonaje kwa akili zenu, si kwa macho eh? In ja'ala Allahu alaykum an-nahara, angekujalieni nyinyi Allah mchana mtupu sarmadan, mfululizo umekukalieni tu ila yaum al-qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairu Allah, la ilaha illa Allah, nani huyo Mungu ghairi Allah? Yatikum bilailin taskununa fihi, atakuleteni usiku mpate utulivu ndani yake, na usiku kwa ajili ya sukuni ha? Libasa wajaalna laila libasa, tumeuvua tumeuvisha ule mchana mwangaza mchana kwa usiku kiza, ili mpate utulivu eh? Afala tubsirun, kwa sababu ya nahari unaona kwa macho, ja'ala alaykum an-nahara sarmada afala tubsirun. Sasa basi imekuja aya inafuatia, wa min rahmatihi, na kutoana na rehma za Mwenyezi Mungu, wa min rahmatihi ja'ala Allahu al-laila wan-nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi wala'allakum turhamun. Wa min rahmatihi, kutokana na rehma zake, ja'ala lakum, amekujalieni nini? Al-laila wan-nahara. Kataja al-lail, akataja nini? Nahar. Halafu baadaye kataja vitu vinavyofuatia kuhusu lail nini na kuhusu litaskunu fihi, kwa ajili nini? Kwa ajili ya mwanzo ilitaja, sio lail. Walitabtaghu min fadli, kwa ajili nini? Ile nahara, au sio? Al-lail litaskunu fihi, kwa utulivu, na ile nahara iliyotaja mwanzo, walitabtaghu min fadli, ili mtafute fadhila zake. Na ile nahar kwa mujibu wa aya hiyo, ukienda nyuma katika sura iliyopita ile tumesoma, walitabtaghu min fadlihi, ndio unaikuta katika aya hii tena aliposema manamukum billaili wan nahari, sawa, manam kwa ajili ya usiku ile, sio wanahari, wabtighaukum min fadlihi, na kutafuta fadhila zake. Na uslubu hii ya lugha ya kutumia kutanguliza mambo halafu kuleta zile sababu zake baadaye, imetumika sana katika nini. Unajua mshairi mmoja katika shairi wanaeleza katika ile balagha, kuna kitu kinaitwa katika lugha alafu wan-nashr, kukusanya vitu mwanzo halafu kuelezea baadaye. Akatoa mfano kuna ubeti wa shairi unasema nini? Unasema hivi: qalbi, moyo wangu, wa jafni, jafni eyelids, kope zangu, qalbi wa jafni, sawa. Halafu akasema walisan, halafu akasema nini? Wa khaliq. Mambo mangapi haya? Manne. Qalbi, moyo wangu, wa jafni, na kope zangu, eh? Halafu akasema nini? Qalbi wa jafni walisan, na ulimi.
Wa khaliq, na Mola wangu. Alafu kazitia zote nne na kaleta sababu zake chini tena, radhin bakin, radhin wa bakin wa shakirun wa ghafur. Ile qalbi kaleta huko ni radhin na nini, wajafni macho yangu bakin natoa machozi kwa kumjua utukufu wa Mwenyezi Mungu, sio? Alafu kasema walisan, kasema nini? Shakir, ni kushukuru, lisanan dhakira, sio washakira, lisan shakir. Alafu kasema wa khaliq wa huwa ghafur. Kwa hivyo ubeti huu umepata umaarufu wa kuonesha katika balagha ya lugha hichi kitu kinaitwa laf wa nashr, hupata hivyo, hutajwa vyote vile, alafu kisha akaeleza yote maelezo baadaye mwisho. Na hapa ndio unaona wa min rahmati ja'ala Allahu al-laila wan nahara, halafu ndio inakuja nini? Litaskunu fi, kwa ajili ya lail, wa litabtaghu min fadli, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nahara. Sawa? Na hapa hivyo wa min ayati manamukum bil-laili wan nahar, au sio? Kulala kwenu usiku na nahari na mchana, wabtighaukum min fadli, iko mchana usiku hii ilivyo dhahiri, ibtighaukum min fadli, na kutafuta kwenu riziki na fadhila zake ni mchana. Na tumesema mara nyingi masala ya fadhl ni fadhila kwa ajili ya makasibi duniawia, yale ambayo tunayachuma duniani. Na ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha dua kama hii kwamba mnapoingia msikitini sema Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba nini rahmatik, nighufirie dhambi zangu na unifungulie milango ya rehma. Unapoingia msikitini unakuja kuchuma rehma za Mwenyezi Mungu, unakuja kuchuma thawabu, unakuja naam. Halafu Mtume sasa akasema na unapotaka kutoka omba ghufrani wakati wote, ukiingia ukitoka. Na sasa hivi unaenda kutafuta mambo yako ya dunia, sema ni Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba nini fadlika, na nifungulie milango ya fadhila zako, nifungulie milango ya fadhila zako katika kila kitu, Riziki, pesa unazopata na mambo chungu zima, fadhila, mambo mengi, mapenzi ya watu, kukaa na watu vizuri na yote, au sio? Kwa hiyo fadhila za Mwenyezi Mungu mingi, lakini ukiweke mbele kwamba nini ile riziki ya kutia mdomoni, au sio? Na aliposema katika sura Jumaa, fa idha qudiyat as-salatu, inapomalizika sala, alafu nini? Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadhila, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitizama ibtighaa fadlillah, ibtighaa fadlillah katika aya kadha wa kadha yatuelezea kama kwamba kwenda kutafuta riziki ya kula sisi na watoto wetu na hali zetu, au sivyo? Kwa hivyo hapa tunapata maana wa min ayati manamukum billaili wa nahari wabtighaukum min fadlihi, na kule kutafuta fadhila zake. Na hapa inamalizikia aya, inna fi dhalika la ayat, hizo kwa hakika ni ishara chungu zima liqaumin yasmaun. Tukitizama manamukum billaili, kulala kwenu usiku na kuamka kwenu mchana. Tunasoma katika Amma Yatasalun, tumeisoma sasa hivi, tumesema nini? Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, kajalia usiku nini? Libasi, na usiku unakuja, laili inakuja kwa ajili taskunu fihi, mpate utulivu ndani yake. Na utulivu ule ukija usiku na mke uliomuoa, Mwenyezi Mungu akasema tumekujalieni na wake ili mpate nini? Kama aya iliyokwisha Mwenyezi Mungu anasema nini? Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kakuumbieni wake zenu, mkakuumbeni kwamba ni pea jozi, au sio? Litaskunu ilaiha, mpate ule utulivu kwa wao, Alafu kisha na inafuatia tena wajaala bainakum mawadda wa rahma. Kwa hivyo usiku unapoingia binadamu mwenyewe anajua anataka kupumzika. Mchana unapoamka anaona mwenyewe kishakuwa kishalala pa kupumzika vya kutosha. Mwenyezi Mungu amekupangia vipi wewe binadamu unakwenda mchana na nguvu zako mpaka mwili unakwambia basi mimi siwezi kuendelea kazi. Alisema mimi basi siwezi kuendelea kazi, huyu na yule na yule. Ikawa kuna sheria kwamba watu wanapokwenda makazini waanze kuanzia saa kadha mpaka saa kadha. Kuna nchi wenye kufanya kazi masaa 7, kuna nchi wenye kufanya kazi masaa 8, kuna wengine wanafanya kazi masaa 9 katika nchi mbalimbali, kwa mujibu wa nini, mazingira yao na hali ya hewa zao na au za nchi zao na haya. Kwa hivyo kupangiwa mipango, na huwezi kumfanyisha kazi mtu Masaa zaidi kuliko yale yanayowekwa kisheria, au sivyo? Lakini unapokuwa kuna mawasiliano baina yenu na mafahamiano kwamba wafanya kazi nakupa overtime, unajichosha zaidi, na siku unaofanya overtime unarudi unalala kama punda bu taabani. Mwenyezi Mungu amekujalia katika kiwiliwili chako nguvu zake maalumu za kuweza kufanya kazi kwa muda maalum. Ikifika wakati mwenyewe anakuwa mimi nataka kujitupa sasa. Unaweza ukalala popote, hata kwenye gari unaendesha pop, unarudi kazini mpata accident. Hawatokezea tokezea, kwa sababu mwili Mwenyezi Mungu ameujalia kaukadiria kila kitu, na hii ni katika jumla za aya manamukum billaili wan nahari, hii kulala kwenu na kuamka kwenu. Wewe mwenyewe nabii umeweka saa, umeamka popo mwenyewe, au sivyo? Umeamka mwenyewe, hata saa haijalia alamu umeweka, au sio? Kengele haijalia, umeshaamka. Na siku nyingine kelele inalia mpaka nasema basi, ndio kwanza unakoroma, unageuka upande wa pili. Kwa nini? Kwa sababu yale machofu ya zaidi uliochukua yamekufanya wewe usiweze hata kuamka wakati ule wa desturi, au sivyo? Na haya Mwenyezi Mungu ameyapanga kwa hikma kubwa, kiasi cha kufanya kazi kwa ajili ya maashukum na kiasi cha kupumzika kwa ajili ya nini? Utulivu, moyo upate kutulia na mwili wako mzima upate raha kabisa. Alafu baadaye wakati wewe uko fresh, umeshaamka, mwili wako salimu, mwili wako umetulia, umeshalala, halafu unaona kitu cha mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio kwa maana Mtume sasa ametuhimiza Allah Allah na sala za usiku, qiyamul layl hizi, baada ya kusha kupumzika vya kutosha, unakuja unainuka, unamkabili Mola wako. Shukurani za kumjalia kukujalia una nguvu za mchana kufanya kazi, shukurani za kujalia kwamba umeweza kupumzika, kutuliza mwili wako. Yote mambo mna hikma kubwa sana usiku na mchana. Binadamu mwili wake amejaliwa kadri atavyofanya, kishakisiwa kila kitu, huwezi kupindukia mipaka. Hebu niambie, mtu aliyokaa masiku matatu hajalala itakuwa hali gani eh? Inawezekana? Tabu sana. Au mtu akalala siku tatu nne tano bila kwa mgonjwa, kuna kitu kimekwenda nini, kuna technical fault hapo kuna kitu fulani hakijakaa sawa, kinataka kutengenezwa eh? Kwa hivyo utamwona mtu anapoteza fahamu, analala leo miezi mingapi, kalala tu hajaamka. Kuna zana katika mwili zimekwenda shoti kidogo, au sivyo? Anapokaa akatibiwa akatengenea, alafu kama desturi. Subhana. Hizi aya Mwenyezi Mungu anataka anatuvuta tupate kutafakar vitu kama hivi, vinataka hikma kubwa, kutumia akili yako kuzingatia anatuambia Mwenyezi Mungu, lakini ukapita tu kwenye aya mbio mbio, wa min ayatihi manamukum billaili wan nahari, ukasema la. Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya ambayo Mtume sasa ametuhimiza tusome kila siku asubuhi, ukurasa 75 aya katika Ali Imran, aya za mwisho 11 hizi, anasema inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar. Kwa nini ameleta moja kwa kinyume na ya pili, usiku tofauti na mchana? Kwa sababu ya mwili wako unahitaji usiku kama unavyohitaji mchana, unahitaji usiku kwa mapumziko kama unavyohitaji mchana kwa kutafuta maisha, au sio? Wa ikhtilafi llaili wan nahar, kwa faida zenu. Na tumeona sasa hivi angenijalia laila sarmada mfululizo moja kwa moja mpaka hapa, na atakuletea mchana na hali mnayohitajia mchana, angeleta mchana mfululizo, hamna usiku, na hata kuletea usiku wa utulivu eh. Kwa hivyo hizi wakhtilafi llaili wa nahari la ayat, la ayat ni hakika, ni ayat, ishara tosha. Basi kwa nani? Liulil albab, li ashabi aluqul, ulil albab, wale wenye akili wanapopima wanasema lazima watamdhukuru Mwenyezi Mungu nyakati zote, wanamshukuru nyakati zote. Lazima atakuwa nini? Ana qalbun shakiran wa dhakiran wa lisanun dhakira, atakuwa na moyo wa kushukuru. Na ndio kwa maana akasema baadaye albab alladhina nini yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, wakiwa wamejitupa, wamelala, katika hali zote wamo watakumdhukuru Mwenyezi Mungu. Na wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardhi, na wanapotafakari katika kuumbwa mbingu na ardhi ambao ndani yake tunapata usiku na mchana, wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila, hujaumba tu ovyo ovyo tu abadan, subhanak, subhanak. Lazima unakuwa unamwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe uko katika kumwomba tu, kumwomba faqina adhaban nar, faqina adhaban nar. Asubuhi someni aya hizi jamani, ukurasa 75 msahafu midogo, someni kila siku, kwa sababu ndani yake mna mambo mengi, mna katika kutafakari kuumbwa kwa mbingu na ardhi na usiku na mchana, Kuna kuomba dua chungu zima, kisha hiyo na dua mbili tatu zafuatia, mambo mengi sana. Halafu mwisho anasema ya ayuha alladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Na falah ndani yake na kufaulu kwa ndani yake aya hizi, eh? Na wallahi haiwezi kuwa usome kila siku kila siku asubuhi usome aya hizi. Mimi leo sijasoma, sijawahi, darasa imeshughulisha. Ukaa ukisoma ukisoma na kuomba Mwenyezi Mungu hajakujalia tu bado na rehema zake minal muflihin, la wallahi atakupa. Na hizo dua unaziomba, faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta, unamtia motoni, umemhizi na kumdhalilisha. Wama lidhalimin ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Dua hizo. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawma al-qiyamah.